Watu wengi wameonyesha kuhuzunishwa sana na ile clip ambayo ilikuwa inamuonyesha Kajala akiwa analia, wengi wao wakiwa wanampa pole na wengine wakawa wanauliza kwani sababu ni nini hasa ambayo ilikuwa inamfanya Kajala analia. So nikawa na sio kesi, nimekuletea hapa uweze kufahamu nini hasa ambacho kinamfanya Kajala aweze kulia, ili hali tunafahamu kwamba yeye ni mwanamke ambaye anaweza kumpata mwanaume yoyote yule pale ambaye anamtaka, lakini zipo sababu nyuma ya pazia ambazo zimepelekea Kajala unamuona anadondosha machozi alafu ni hadharani kabisa kwenye kipindi chao cha A-List pale DSTV. So nataka nikupe update kuhusiana na hiki uweze kufahamu, pengine ulikuwa haufahamu, lakini pengine umekutana na hii clip ya Kajala akiwa analia kama hivyo na ulikuwa hufahamu kwamba nini hasa ambacho kiko nyuma ya pazia. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. So nikukumbushe kwamba kama kawaida kuna mengi zaidi ambayo pengine ulikuwa bado hujayaona. Nitakuletea hapa hapa kupitia channel yetu kuhusiana na mastaa wako wote unaowakubali ili uweze kufahamu kile kitakachokuwa kinaendelea. So cha kufanya, tazama chini hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho mimi nitakuwa na share hapa na wewe mara kwa mara. Naitwa Gabi Official kama nilivyokuambia. So kama ambavyo tumeweza kuona ni moja ya clip ambayo imetrend sana na ikiwa ni mwendelezo wa kipindi chao cha A-List ambacho kinarushwa kupitia DSTV pale. Sasa Kajala kwenye moja ya clip ambayo imetrend alikuwa anaonekana wakati wanadiscuss moja ya jambo akaonesha kulia sana. So walikuwa wanadiscuss kuhusiana na swala la ndoa. Lakini kitu ambacho inasemekana kwamba kinamliza Kajala na kumpelekea au ni mtu fulani mwenye huzuni ni kwamba tunafahamu recently kulikuwa kuna ile sakata la Harmonize kuachana na Kajala na mambo mengine mengi sana, na inasemekana ni kwamba Kajala anaona kama vile age inaenda, alafu anatamani aweze kufunga ndoa kwa sababu umri urudi nyuma, alafu design kama Harmonize anaonyesha kutokukubaliana naye. Yani Harmonize yuko tayari kuishi na Kajala, lakini inasemekana kikwazo kikubwa kinapokuja ni kwamba aliwahi kumpromise ndoa na mwisho wa siku mambo yakawa ndivyo sivyo, na juzi kati hapa tukasikia kwamba wameachana. So wapo pamoja tena kwa mara nyingine tena, ambapo inasemekana kwamba kila ambacho alikuwa na demand Kajala ambacho ni ndoa ndicho ambacho Harmonize amesema basi okay nitakutimizia. So Kajala akawa anasema kwamba Kajala kilichokuwa kinamuumiza ni kwamba anaona age inaenda, alafu ana wasiwasi na Harmonize licha kwamba kweli anaitaka ndoa, lakini ana wasiwasi na Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye haeleweki. Leo yuko hivi, kesho anaweza kambadilikia na mwisho wa siku pengine akaamua kusepa zake. So ndicho ambacho kilikuwa kinamuumiza Kajala, akiwa anajiuliza iwapo nitafunga ndoa kweli, je, hii ndoa itadumu? Maana Harmonize amekuwa ni mtu fulani ambaye haeleweki. Kwa upande wako tuambie, unadhani kwamba ni sahihi kwa Kajala kung'ang'ania pale pale kwa Harmonize kwa sababu ndoa ni kuvumiliana, au atafute mwanaume mwingine labda wa saizi yake, pengine inaweza kuwa zaidi? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo. La muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.